Na vyakula vya Sulemani vya siku moja
Vyakula vya Sulemani vya siku moja, chakula chake, mlo wake wa siku moja. Wakati wewe unaenda gengeni unachukua fungu moja la matembele ndio unaenda unapika mlo wa siku. Sikiliza, Sulemani kwa siku anakula chakula gani?
vilikuwa kori 30 za unga mzuri
Biblia inasema kori 30 za unga mzuri
na kori 60 za ngano.
na kori 60 za ngano. Wenye Biblia unaweza ukashuka pale chini, wameelezea kori moja ni sawa na vipimo gani. Kuna mtu ameona, hasa wale wenye Biblia ndogo zimeandika pale chini kori moja sawa na vipimo gani? Nani ameona Biblia yake atuambie kori moja pale chini. Wewe una Biblia ndogo hajaandika hapo? Huyo mwenye Biblia ndogo kwa chini kabisa. Hakuna aliyepata. Wenye Biblia ndogo hamna hapo. Kuna watu hata hawajui kufungua Biblia zao.
Kori ni madebe 360.
Kori ngapi?
Kori moja ndiyo
Kori moja ni madebe 300.
60.
Alafu hapo wametuambia yeye siku moja anakula kori ngapi? Kori 30. Alafu kori moja madebe 360.
Anasema kwa 60.
Kwa madebe 360 zidisha mara 30, chakula cha siku. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ukiendelea mbele,
Na ng'ombe 10 walionona
ng'ombe 10 walionona, ingawa kuna kitu umeruka pale. Endelea tu lakini.
na ng'ombe 20 za malisho
Kuna ng'ombe 10 wamenona, alafu ng'ombe wa kawaida kawaida wale 20. Hicho ni chakula cha siku moja.
na kondoo 100
Wewe kwenye familia yako kupata kilo moja ya nyama umepambana. Kwa siku anaangusha ng'ombe 30. Kwa siku hii ng'ombe wangapi? 30. Tena 10 wale walionenepa, Biblia inawasifia. Hapo 20 ni wale wa kawaida ng'ombe. Endelea mbele pale.
pamoja na ayala na paa na kurungu na kuku walionona.
Pamoja na ayala na paa na kurungu na kuku walionona, hawana hesabu hao, wametajwa maana hesabu yao hata haijulikani. Wacha nikueleze kidogo. Sulemani maisha yake yalikuwa hatari. Ndio maana dunia ilikuwa inatoka inakotoka, watu wanaenda kutalii Israeli kwenda kumshangaa Sulemani. Watu wanatoka Ulaya leo wanakuja Afrika, wanaenda Mikumi, wanaenda Ngorongoro, Serengeti, wanakuja kushangaa twiga, tembo, simba, wanyama, sijui ndege na vitu gani. Tuna vivutio vingi vya utalii. Lakini zamani watu walikuwa wanasafiri wanaenda Israeli, wanaenda kumshangaa Sulemani. Sulemani ndio kilikuwa kivutio cha utalii cha dunia. Watu waone tu wanavyoishi, watu waone tu wanavyokaa. Ndio maana Biblia inasema kulikuwa na malkia wa Sheba akaenda kutalii, kumshangaa Sulemani, kusikiliza vitendawili na hau na methali na hekima zake Sulemani. Tumsifie Yesu Kristo.
Milele amina.
Huyu jamaa alikuwa na wanawake, Biblia inasema alikuwa na wanawake 700, maprincess, watoto wa kifalme, mabinti wa kifalme. Hapo alikuwa na michepuko 300. Jumla alikuwa na wake buku.
Of course.
Biblia inasema hajawahi kutokea mwanadamu wa jinsi hiyo tangu imeumba dunia mpaka itaisha. Na Mungu alimwambia wakati anampa hekima akamwambia hatatokea mfalme wala kabla yako hata baada yako hatatokea mwingine. Wanawake 700 wa ndoa, michepuko 300. Na hao wa ndoa ni mabinti wa kifalme. Alikuwa na maisha wao hujajaribu. Ndio maana Mungu yule yule aliyembariki Sulemani ndio Mungu yule yule ambaye yuko pamoja na sisi leo. Ndio maana watu wanasema ni maamuzi yako, ufe kama masikini au ufe kama tajiri, na utajiri wa Sulemani. Wacha nikuonyeshe siri moja. Sulemani kwa nini alifika hapo? Wafalme hiyo, rudi nyuma kidogo, sura ya 3. Sura ya 3, Wafalme hiyo hiyo. Mstari wa 4 hadi wa 9. Naweza kusoma michache tu ya mwanzoni pale haraka haraka.
Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu.
Ndio. Sulemani akatoa sadaka, ndio.
Suleimani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa
Akatoa sadaka 1000. Zamani zile ni ng'ombe moja wala wawili wala watatu. Hesabu ng'ombe wa kwanza, pili mpaka 100.
Sababu ng'ombe mpaka wa 200, wa 300, wa 400, wa 500. Hao ni ng'ombe zizi. Anatoa sadaka, Biblia inasema ng'ombe 1000. Wewe hata kajogoo kumletea Mungu wako unashindwa. Kajogoo tu. Mmezoea kupeleka kwa ganga ya kienyeji, mnafitia kwenye kanga mama zangu, kwenye tenge na vichwa unapeleka kwa mganga. Lakini vipaji Jumapili mnapelekea maparoko yetu, mapadi pale, matikiti maji, mapilipili hoho, matango, nyanya nyingine, masaro, makaroti, mafagio yamechelewa. Wakati waganga anakula mbuzi na jogoo, huku mapadi wenu wanakonda na matikiti maji. Watumishi wa Mungu walioko katikati yenu hata hujui mara mwisho lini kumpa zawadi mtumishi yote aliyoko katikati yako, kumbariki tu, na kuna siri ndani yake. Biblia inasema Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa, ndio
Juu ya madhabahu ile.
juu ya madhabahu ile, ndio.
Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku.
Sikiliza, Sulemani wakati tunamsoma tayari mtu mzima, lakini historia Sulemani haituoneshi kwamba ni lini Mungu aliwahi kumtokea Sulemani. Mungu alikuja kumtokea Sulemani baada ya kutoa sadaka. Alipozaliwa Sulemani, Mungu kanyamaza kimya kama hayupo Sulemani. Wakati anakuwa Sulemani, Mungu kamnyamazia. Hakuna mahusiano kati ya Mungu na Sulemani. Sulemani anaendelea kukua, anaendelea kuongezeka, ni mtoto mfalme, baba yake ni Daudi, lakini hakuna chochote kinachoendelea. Ila siku Sulemani alipotoa sadaka na kutoa sadaka ya kawaida, alipotoa sadaka ya maelfu, Mungu hakulala mbinguni, Mungu hakunyamaza mbinguni, Mungu hakukaa mbinguni, Mungu hakustarehe mbinguni. Sadaka Sulemani ikamfanya Mungu amtokee usiku. Kuna watu Mungu anahitaji atokee maisha yako.
Amina.
Kuna watu Mungu anahitaji kubariki na kuinua maisha yako.
Amina.
Lakini anangoja sadaka yako itakayomgusa, sadaka yako itakayomsemesha, sadaka yako itakayosema naye. Ukitoa sadaka, na si kwamba Sulemani hapo awali alikuwa hatoi sadaka, alikuwa anatoa sadaka, ila aliamua kutoa sadaka yenye kuvunja rekodi. Alipoamua kutoa sadaka yenye kuvunja rekodi, Mungu hakunyamaza. Biblia inasema akamtokea usiku akamwambia, niombe chochote. Haleluya, haleluya.
Amina.
Wengi tunasifia hekima Sulemani, lakini hatujui mlango wake ilipita wapi. Kuna mahali baraka inatakiwa ipite. Baraka za Mungu haziji tu hivi hivi, haziji kikawaida. Huwezi ukalala ukaamka Mungu akakubariki. Huwezi ukalala ukaamka Mungu akakuinua. Ndio maana Isaka anamwambia Esau, natakiwa nikubariki, lakini jua principle, kanuni za baraka haziwezi kuja. Nenda msituni ukapambane kwanza na chui, kapambane na simba, nenda kalete mawindo, nete pika, tengeneza chakula kitamu kizuri, nikila nikifurahi ndio na kubariki. Baraka hazitoki kikawaida. Kuna watu wengine tunajifungia baraka zetu sisi wenyewe. Hello.
Hello.
Sina muda wa kumsema mama Mshunemi. Wengi mnafahamu alikuwa anatembelewa na Elisha. Mshunemi akawa anampikia Elisha chakula kila siku, anamshurutisha ingia ule, ingia ule. Elisha anakula anaondoka, Elisha anakula anaondoka. Ila siku moja yule mama akakaa na mume wake akisema, huyu jamaa anayekuja hapa ananipa chakula si mtu wa kawaida, yamkini huyu ni mtumishi wa Mungu. Kama ni mtumishi wa Mungu haitoshi, aina sadaka tunampa hiki chakula kila siku, ale anaondoka. Kwa nini tusijenge nyumba hapa nyumbani kwa ajili yake? Siku akija asiishie kula tu, bali tumwambie na nyumba tumekujengea, tumwekee na kitanda, tumwekee na meza, tumwekee na kiti. Akija kisha kula aingie na humo ndani alale. Wakajenga nyumba Elisha. Siku moja alipokuja wakampa chakula kala, wakamwambia nyumba hii tumejenga kwa ajili yako, ingia ulale. Alipoingia kule ndani akalala kitandani. Biblia inasema upako ukamshukia Elisha, akasema muite huyo mama. Alipoita akamwambia umetufadhili, umetutendea mambo makubwa, sema nikuombee chochote. Kuna watu ambao Mungu anaweza kuwapa nafasi ya kuambia niombe chochote nitatenda, niombe chochote nitafanya, lakini hilo neno, hiyo baraka haiwezi kuja tu, itapita kwenye sadaka. Huyu mama alikuwa anatoa sadaka ndogo ndogo, hazikuleta tofauti wala baraka kwenye maisha yake. Alipotoa sadaka kubwa ya kujenga nyumba kwa ajili ya mtumishi, upako ukaja, mama akaitwa, tunachotaka mimi naomba na kitakuwa. Mama akasema sina hitaji lolote, Mimi kwanza ni tajiri, nina mali nyingi, fedha nyingi, lakini pia kazini mimi ni mkuu, sija alikuwa ni jemedari wa majeshi, nina cheo, sihitaji tena kitu chochote. Maana Elisha akamwambia, hata ukitaka tukuombee chochote kwa mfalme tutakuombea. Mama yule akasema sihitaji chochote. Hivyo mtumishi wa Elisha akamwambia Elisha, mama huyu tu amejifunga, lakini nikiona yeye na mume wake wanazeeka, hawana mtoto, lazima huo upako alete mtoto. Akaitwa tena mara pili yule mama. Mama akatamkiwa na Elisha akamwambia, mwakani majira kama haya utapata mtoto wa kiume na utaenda kunyonyesha, hautaitwa tasa, hautaitwa mgumba. Nimesema majira yale yale yule mama akapata mtoto. Yule mtoto alimdauloni kutoka wapi? Kwenye sadaka ya gharama.
Amina.
Kuna watu mnatoa visadaka vya kawaida kawaida. Hata watumishi mnapishana nao kila siku. Baraka huwa zinachotwa. Kuna ujanja wa kiroho na kimbingu wa kuchota baraka. Unapishana na watumishi, kumbe mikono yao imebeba miujiza yako, midomo yao imebeba miujiza yako, mioyo yao imebeba miujiza yako. Kama haujui kanuni za kimbingu kuwagusa watumishi wengine, kama unaweza kumnunulia hata kiatu mnunulie, wakumnunulia hata suti mnunulie, wakumnunulia hata sijui bodaboda mnunulie. Hata kama unaweza kumpa shamba, nenda kampe mtu wa Mungu, kuna baraka zitakuja. Hata kama ni paroko wako au mtumishi mwingine yote ambaye utasikia moyoni Mungu anakusemesha. Kuna watumishi wamebeba miujiza na majibu na baraka. Tumezoea kutoa kule, hatujajifunza kutoa huku ili tupate baraka. Kuna mistari mingi ya Biblia inaeleza vitu vyema. Kabla sijaja hapa, tulikuwa na uinjilishaji parokia moja kule Dar es Salaam. Parokia moja inaitwa ya Mwenge. Tulikuwa tunapita jumuiya kwa jumuiya. Nilienda jumuiya moja, wakati tunainjilisha nikawa nafundisha sadaka, habari ya shukrani, saidia jimbo, saidia parokia, zaka. Na ile jumuiya ilikuwa na wazee wengi. Wazee baadaye wakanyosha mikono waliporuhusu maswali, wakasema, we kijana, unasema sema tu hapa tu, sadaka sadaka, shukrani shukrani, zaka zaka. Hivi unajua kwamba sisi ni wastaafu? Sisi ni wazee, hatufanyi kazi. Hiyo zaka na shukrani yako nasaidia jimbo, tutatoa wapi? Hoja yao ni ya msingi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nikawaambia, okay, nimewaelewa. Lakini wacha niwaeleze kitu. Kuna kambi nyingine ya pili ya wenzenu, watu wa giza, wachawi na waganga, ni vikongwe na wazee kama ninyi hivyo mlivyo, na wengine pengine ni wazee zaidi. Lakini nendeni mkapeleleze kwenye imani zao za kishirikina, za kichawi na kiganga, kwa Mungu wao wanatoa sadaka au hawatoi sadaka? Na kama wanatoa sadaka, waulizeni wanatoa sadaka za aina gani? Wakati huku nyinyi mnasema sisi ni wazee, hatuna sadaka ya kumpa Mungu wetu, lakini wao kule wanazo sadaka zilizo hai, wanapeleka watoto wao wazima wazima, wanapeleka wakwe zao, wanapeleka wajukuu, wanatoa sadaka zilizo hai kwa miungu yao. Nyinyi huku mnamwambia Mungu wenu hatuna kitu cha kukupa. Mpaka leo kambi ya ufalme wa giza imetuzidi hekima na maarifa. Leo Mungu angetupa tuchungulie, tuangalie madhabahu za wachawi na waganga wanazopeleka sadaka, alafu na yeye atufunulie tuone madhabahu ya kwake yeye ambazo sisi tunampelekea yeye sadaka. Tungeshangaa madhabahu za shetani zimesheheni damu za watu. Watu wanapeleka waume zao, wanapeleka wake zao, baba zao, mama zao, wajukuu wao, watoto wao. Ile madhabahu imenona damu, inatapika damu, sadaka zilizo hai. Na hao wachawi wanatoa sadaka zinawauma huku wanalia, huku kwa machozi. Rafiki yangu amesema hapa, apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za shangwe. Wanapanda kwa machozi kwa miungu yao. Anamtoa mke wake aliyempenda, mume wake aliyempenda, lakini Mungu akifunua madhabahu yake tunamtolea sadaka, anashangaa na wote washangaa, zinazoenda ni jerojero na bukubuku kama takataka. Jiulize imani yako kwa Mungu leo. Leo watu wa giza ndio wananunua magari ya kifahari, wanajenga majumba magorofa, wanaenda Ulaya, wanapanda ndege kama daradara. Maisha yao wamenona, wana vitambi, wanasomesha watoto wao shule za nje huko international, shule kubwa, wana maisha mazuri bora. Ukija watu wanaosali, watu wanaomwamini Mungu wamechoka, hali mbaya. Tofauti ni nini? Waulize magari kama wanaendesha bure, nyuma yake kuna sadaka nzito, kafara zinazowauma mama yake mzazi. Wewe kuleta mbuzi kwa Mungu wako unaona kama vile si ni kitu gani, kuleta kuku. Maisha Yana siri katika sadaka. Leo tuna ushindani wa kibiashara, tuna ushindani wa kisiasa, tuna ushindani wa kiuchumi, tuna ushindani wa elimu mashuleni, lakini watu wa giza wanashinda vita kibiashara, wanamiliki uchumi, wana maduka makubwa. Hiyo vita kwa nini tunashindwa? Wao biashara zao nyuma zina maagano ya sadaka nzito. Wewe unafanya biashara kwa Mungu unaleta jero. Zaka sio mwaminifu kulipa. Wana zetu tunasoma ni mambo siyasemi tu, yameandikwa hapa. Hii mstari tuliosoma ni mambo ya kishirikina, ni kweli. Huyu jamaa ametoa sadaka kafara mtoto wake wa kwanza, ni mambo ya kipagani, lakini kwa nini Biblia imeandika? Tujifunze kwamba wao wanatoa sadaka zilizo hai, na ndio akawashinda Israeli na Yuda. Ni watu wa Mungu, wateule wa Mungu, watakatifu, ni mataifa ya Mungu. Walishindwa vita na mpagani, walishindwa vita na mshirikina, walishindwa vita na mchawi, walishindwa vita na mganga. Aliwashindia wapi? Sadaka. Na wewe watu wa giza leo wanakunyanyasa kwenye afya, kwenye uchumi, kibiashara, kwenye elimu, watoto wako wanakunyanyasia wapi? Siri wao wanaijua, wewe umekaa bila kujua siri. Wenzako wanatoa sadaka zilizo hai, wewe unatoa viporo. Mungu leo akusaidie
Amina.
tubadilike kwenye utoaji wetu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Uko hivyo ulivyo, bado hujaamua kumtolea Mungu. Saa utakapo, wakati mwingine mimi nasemaga kuna sadaka inaitwa sadaka ya kubadilisha hatima ya maisha ya mtu. Kwenye Biblia sijakupitisha, lakini wako watu ambao walitoa sadaka zilibadilisha hatima zao. Ibrahim, unasikia baba wa baraka, dunia yote inabarikiwa kupitia yeye. Baraka alitamkiwa kwenye sadaka, na rafiki yangu alisema hapa pale mlimani alipopeleka Isaka kumtoa. Kwa nini? Kondoo alikuwepo, mbuzi alikuwepo, Mungu hajataka. Alimjaribu kwenye sadaka ya thamani, hana mtoto mwingine, ng'ombe anao wengi. Ibrahim alipotii, ndipo Mungu anasema ondoa mkono wako usimchinje mtoto, ng'ombe kondoo yule pale, na anamwambia sasa, kama kukuzidisha nitakuzidisha, kubariki nitakubariki, jamaa zote za dunia utakuwa taifa kubwa. Amemnenea mambo makubwa kwenye sadaka. Leo tunamtaja, kuna watu unaweza ukawa mfanyabiashara, ukawa na viwanda, makampuni, Afrika Mashariki ikakujua, Afrika ikakujua, dunia ikakujua, jina lako likapanda juu, lakini hicho cheo na huo maarufu Mungu anaweza akaupitisha kwenye sadaka. Leo Ibrahim kila mtu anamtaja kila mahali. Siri sadaka. Wako wale yule mjane wa Sarepta, sadaka ilibadilisha hatima yake. Matajiri na watu wengine walikuwa na mali wakafa, mjane akasurvive. Wapi? Kwenye sadaka. Wakati namaliza natamani neno hili la mfalme wa Moabu liache fundisho ndani yako. Tulichokisoma hapa ndicho kinachoendelea kwenye maisha yetu. Watu wa giza wanakuwa juu kwenye vitengo fulani vya maisha. Watu wa Mungu tunakuwa chini. Watu wa Mungu hatukukadiriwa kushindwa, tulikadiriwa kushinda kwa vitu vyote. Lakini watu wa giza kuna mambo wanaongoza, majina yao makubwa kwenye siasa, kwenye vyeo. Uchaguzi unakuja, utashangaa watu wa Mungu tumekuwa dhaifu, baridi, wanyonge. Lakini shida iko wapi? Atamani upate nafasi, tolee Mungu sadaka itakayobadilisha hatima ya maisha yako na watoto wako na kizazi chako na familia yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wangapi wako tayari kubadili hatima zao?